Ya aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga ya madai ya uhalifu aliodaiwa kutekeleza katika kaunti ndogo ya Bahati iliendelea leo katika mahakama ya Nakuru. Kesi hiyo ilifunguliwa kwa njia ya kutatanisha baada ya shahidi wa kwanza upande wa mashtaka, mama mkwe wa Njenga, kuanguka alipokuwa akila kiapo. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Ilikuwa sarakasi katika mahakama za Nakuru mnamo Jumatatu baada ya aliyekuwa kiongozi wa kundi la Mungiki Maina Njenga alipofikishwa mahakamani kwa makosa aliyodaiwa kutekeleza katika kaunti ndogo ya Bahati huko kaunti ya Nakuru. Kikao cha mahakama kilikatizwa punde huku shahidi wa kwanza wa upande wa mashtaka, mwanamke mwenye umri wa makamo, kuzirai dakika chache tu baada ya kusimama mahakamani kutoa ushahidi dhidi ya Njenga. Mwanamke huyo anayejulikana kama Hannah Njoki ni mama mkwe wa Njenga. Hakimu mkuu wa Nakuru Kipkirui Kibelion alitupilia mbali ombi la timu ya mawakili wa Njenga wakiongozwa na Steve Biko walioishutumu serikali kwa kuwageuza baadhi ya washtakiwa kuwa mashahidi wa upande wa mashtaka bila kufuata utaratibu unaofaa.
I apologize, but I am feeling that we are going back to the 80s and 90s of this country. And for that reason, I urge you to allow us 14 days to appeal your decision.
Hakimu alitupilia mbali ombi hilo akisema Bwana Njenga alikosa kutoa ushahidi wa kutosha kuthibitisha madai yake.
I do not, with tremendous respect, find a cause to adjourn this matter. As much as it is the defense calling for adjournment, it is similarly an accused right under Article 52E to have the trial begin and conclude without unreasonable delay. Consequent thereto, I direct that the trial hearing proceeds as scheduled.
Maina Njenga anakabiliwa na mashtaka 7 tofauti yanayohusiana na wanachama wa genge haramu la uhalifu la Mungiki na kujihusisha na uhalifu wa kupangwa, yote yaliyodaiwa kutendeka katika eneo la Bahati, kaunti ya Nakuru kati ya Mei 11 na 18 mwaka 2023. Chichi Josephine, TV47.